Hawezi niambia, and then mi si mtu nimezoea hizi vitu. Huwezi niambia umeniletea lingerie. Kikitu kimepanuka katikati na kanikani yo bambo, unataka ni nini hizo usiku?
Atoti at your age, you are very young. Unafaa ndo una explore this.
Ni nini? Unataka nilale nikisikia baridi ni mwana pneumonia?
Lakini si
Hiyo episode next ndawaletea muione. Na mimi ndio the owner of the new lingerie.
mnafaa mtuambie, by the way, mnafikiria. Acha niwaambie, mi the only type of role play lenye naweza ona it make sense ni ile yenye chali yako anakuambia uvae uniform ya mtu wa shule.
Eh?
Hiyo tu, cause hiyo inakaa
Yani yeye anafikiria tu mtoto.
Kuna watu wanakuwaga hivyo.
like kuna
Ai.
Mi napenda za daktari, za nurse, hizo napenda.
uniform si za huko, kuna za manas, kuna za manas, kuna hizi ziko na mahon za mashetani.
Ngoja nakuuliza, kwa hizi streets zetu tu Imbote kuna mtu anaweza ambia tu mdemu wake avae vitu hizo?
Avae tu uniform ziko.
Ka school girl una
Wewe unajua hujawa experience hapa nje.
sex during the day or night.
Sekete na masaa kweli.
Hainaga masaa.
Lakini kwa hizi keja zetu za mabati.
Itabidi usiku juu pia mchana jua ishawaka kwa aluminium apartment.
Imagine hata mchana tu kama unataka mchana, kama una want.
Kwanza mchana aje? Una want na jirani yako hapo ni ndume na ana bibi ama ana demu.
Ai.
Wacha hivyo.
Shauri tu yake.
Na venye mabati inanga siri.
Hata sivyo watoi, mom, Aje.
Sine kadoba.
Doba.
Doba. Siku ka uko na watoi.
Bubu game gani? Bubu game utashindwa kupumua bana, ufaint.
Na scream hapo muue jamaa mkononi.
Bubu game. Bubu game. Utashindwa kubreathe. Unajua hapa na hapa iko connected. Mdomo na mapua iko connected.
Utajimada ukisikia po.
Haiwezi. Bubu game na haiwezi.
Kwa hivyo during the day ama during the night.
Ah, me I prefer during the night.
Hey.
Unajua wanaume mpaka tanye anakwambia ugeuke hivi, apanue hivi, anapaka hiyo stuff hivi.
Yai.
Unawaksiwa poa.
Mi unless tuseme tu mtu ashaiona fiti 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 ni mtu alinizalisha nikiwa form 1, lakini tu on my normal senses ati tu nikae tu hivi nikae ati sijui msea ni wax ukwe ni mdemu ukwe ni chali, no.
Anairarua chali yako. Hiyo ni profession yake. Mi kwanza nakwanga mpaka na video evidence.
Ulinionyesha.
Guy.
Lazimanga nichukue ile
Uone kama kusafisha vifit.
Atika dudu kako hivi sana jipiga hivi.
amenisafi.
Aje siji niliona.
Mi siwezi date mortician.
Ah.
Siwezi date mortician. Siwezi date sanse. Sawa. Mi kwanza masanse wamenikatisia mbaya. Sorry to say.
Sasa unaweza mcheza kidogo apige silencer ya kunyi hapo pa.
Hapo naweza kusecond hapo kwanza kwa masanse sana sana. Naweza kusecond.
Imagine.
Mi siwezi date, I think siwezi date mwalimu wa secondary.
Na huko hivyo.
Ladies, focus on your career. Ule anataka kwenda kulala na mama ya mtu, wacha alale na mama ya mtu.
Mtu anataka kuolewa olewe, mtu wa career afanye tu
Olewe.
Shauri yenyu, don't you ever forget
career.
But usifocus na career yako na huku
about yourself. Focus on your career.
Na una time ya marriage pia.
uache marriage yako ikianguka.
Itabidi umeenda kukua bado na mwanaume mwingine mwenye anaweza kufund. Trust you me.
We, hapana.
Wallahi, I swear.
Pengine tu niko na do zangu zinakaa shughuli zangu ma 1 2.
Unaenda kuona chali mwingine aje?
Huyu na mbuild, naona anataka ku grow up pia yeye, namfanya na grow up.
Hawezi kwa hivyo.
Anakuwa na busy yake, anafanya, anaanza do zake analeta.
Mdem, from my experience, from mimi my experience, mdem anaenjoyingi kupewa. Hata kama unapeana mahali, mdem anaenjoyingi kupewa. So hata hiyo yenye unafanya lazima ukuwe na mjama mwingine mwenye anakufund huku nyuma.
Yeah, 100%. But uko tu na do zako.
Cindy, unless wewe ndio uko na mjamaa mwingine juu, mimi najua naweza fanya mboka na nisunde huyo mjamaa vifi. So long as roho yangu inadai tu ni wewe. Wewe jua ni wewe. Na ndakufanyia kila kitu.
Kuweka vifit.
Ndakuweka vifiti yenyewe mtakuwa
Lakini hapa si ati kuweka mtu, kumbuild.
mimi naweza kubuild.
Unambuild.
Huo nchali nimejua kuanzia kitambo. Sawa. Lakini wewe ameanza kuronja juzi, sawa?
Anajifanya hapo wewe ndio.
Unajifanya venye wewe sasa, wewe na ujue nimeona wengi kama wewe.
Tulia nani, tulia. Ai.
Alikuwa ni morio wangu.
Tulia.
Sawa, na ujue ni morio wangu design yenye naweza muonyesha, baby mama wako naye zi na atakuchorea.
Ezi.
Kasa boss, tafadhali tufungulia podcast, we are happy but we need mics.
Juu tuko na mic mbili na mbili
Tafadhali ni tuko
Tuko watatu, mtu
iwezi na tuko
watatu.
tu ako na pale extra, tunaweza furahia sana cause tunaanzisha tu kitu poa na.
watatu.
Na tunawa entertain pia hizi stories zetu.
Juu hapa story mnaona ni mob by the way.
Hizi story ni mingi. Na si stories na bobo bado.
So tasikia tu poa watu wetu.
Tukipata mic ingine.
Na Kasaboy pia tunafurahia sana hiyo opportunity ametupatia.
Lunch tu ndo tunataka tubaie sasa, jioni tuko njaa.
Ule alikuwa taxi, sisi ule friend yetu ule mwingine Roger anakwambia upigwa kofi na taxi.
Hiyo anguka.
Naona si ndio next hata mpaka yuko ni kiri.
Yeah.
No, sitaki hata kidogo.
Lakini acha nikwambie usiogopa sanse. Unaogopaje sanse?
Mi kwanza alikuwa amenikatisia mbaya. Juu anatushika wanatushikia nini?
Lakini bure tunangoja hapo ride yetu, tumekaa hapo tunangoja ride yetu tuende home.
Imagine, imagine. Mnashikiwa nini?
Mnashikwa, mnashikiwa.
Nakwambia na venye tulitoka poa kwa club.
Uzuri lakini hivyo vile tulitoka tu in style pia.
Ilibamba tu bado in short.
No, kesho yake ile usingizi tulitandika. Leo ndo tunaonana.
Na akimi, acha nikwambie kitu, nilishukuru Mungu.
Kutoka Monday leo ndo tunaonana.
Guy.
Hakuna mmoja wenyu alikuwa mlevi. Juu yenyewe tungefungwa.
Unajua ukweli watu walikuwa vizuri, watu walikuwa composed.
Tungefungwa. Mlikuwa
Tuliambo mpaka tukipanda saa zile Mahindra naanza kuimba wimbo ya gospel, ikasikia nani huwa anaimba hivyo?
bibi ya pasta.
Guy, acha nikwambie.
Anyway guys, this is episode 2 of Story Ni Mingi na tuko hapa. We thank God for Street Vybez Media. Kona Cindy.
Andatoti.
Na tuko na Maxine.
Yeah, so guys, leo according to our previous episode 1 podcast, I think ilipik kidogo na watu walikuwa wanataka kujua who is Atoti, juu tunajua tu Atoti, Atoti.
Yeah, ni Atoti, yeah.
And then
Atonye. Minzaya, ui.
Maxine.
Maxine amekam kwa show leo. She will also be a part of us. And then there's me, Cindy.
Yes, yes.
Mnaget? Tunaulizana ngani jina lako ni lipi? Jina. Mimi najua Kiswahili niliangu.
Naam, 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 naam. Jina lako ni lipi?
Ni lipi kweli?
Mi majina yako ni
Hapana, jina yako ni ipi?
Mwalimu wako wa Kiswahili alikuwa
Majina yako ni we.
majina, ona inakuwaga jina yako ni ama majina zako ni?
cheni ujinga, ongeeni Kizungu.
Jina, majina.
Jina lako ni?
Wajua kuongea Kiswahili ni rahisi, lakini kwa kuandika ama kuwe nini kwa
Majina yako.
I mean Kiswahili mi hata sikuwa na
exam.
Imagine acha tunacha kusema hivyo, watu walikuwa wajua nilikuwaga number 1.
wasiwasi na hata kwetu watu walikuwa juu nilikuwa naanguka.
Semeni tu what are
Hey.
Hakuna.
your full names?
Yeah, sawa.
Juu wenyewe hapo si midomo chetu.
Kiswahili mimi naye mimi nilianguka with flying color. Nilianguka hivi miguu hivi juu, kichwa hivi chini, nilianguka poa.
Okay.
Anyway, sawa tu.
Anyway, so guys, majina yako What are your full names?
Okay.
Jishikie, ona huyu anangoja mimi nimshikie.
Alright, tupe tu majina tafadhali.
Okay, I'm Florence Mutheu. Hiyo ndo jina by the way iko kwa ID na yenye iko kwa birth pia. Maxine.
Sawa, ushasema Maxine, Josephine Wango Mwai, hizo ndo jina zangu.
Mean Boys.
Ingine zote.
Mean Boys. Hizo ndo jina zangu na nafurahia tu kupewa hizo jina nne.
Oh, hukubatizwa. Watoto ulibatizwa?
Hiyo jina ya Josephine ya shosho yangu, so shosho yangu ikaitwa Josephine, so nikapewa tu jina zake zote full na plus sasa Maxine yenye madhangu alinige.
Sikubatizwa. Okay. Na wewe Cindy?
Naitwa jina ya M-Pesa ni Cindy Michelle. Jina zaidi ni Cindy Awor Michelle. So ina depend majiji, Madalia.
Majiji Madalia.
Ina depend ni gani unataka kuniita nayo, unaona?
Haya.
Umeshindaje lakini hii wiki?
Tumeshinda fiti, tunashukuru.
Tumeshinda poa.
Isipokuwa hiyo siku moja. Atoti lakini si ulikuwa uniweke 200 kwa simu.
Hatujalipwa.
Shwape. Hey, Shwape weka mbele kitu iko.
Sure haijaingia, imagine.
Hey. Tabia mimi nangoja tu. Lakini si Shwape.
Inafaa tutafute makaria juu mimi sijui wewe kwanza ulikuwa unataka kuwa nini ukiwa mdogo? Ukiulizwa what do you want to be when you grow up?
Unajua nilikuwa nataka kuwa nini?
Oh.
Wow, ni wa surprise. Imagine nilikuwa nataka kuwa mortician, Maxine.
Oh yeah.
Wewe ni mwenda, lakini wewe unaweza.
Mi lakini mi naweza. Hata sasa hivi naona tu unaweza kuwa. Si unaenda hapo tu umejiporora nini mbili tatu.
Hey, hadi mimi sahi.
Umepurura ni bado
Mi hata bila kuvuva naweza.
bila kufufa unaweza.
Wewe unajua venye napenda kuona maiti? There is a day nilinyeshewa kutoka hapa mpaka Makongeni kwenda kuona masanse wawili.
Wale vile unakumbuka.
Hadi lashes zikang'oka.
Mimi sikuona.
Alikuwa na wig smart, alienda tu kwenda kwa wale wa polisi walikuwa wamedai huko kwa barabara, kuona tu mili zao vile zilikuwa zinakaa
Nakwambia hadi wig.
Kuna masanse walikuwa wamededi kwa barabara.
sijui aje. Ambondwa huko hivyo.
Wale wenye walichaiwangwa mpaka
Wale
Bas.
site.
Nakwambia kichwa ilikuwa imeraruka, lakini nilikuwa nimetoka kuinstall wig.
alinyeshewa kwenda kuwaona.
Imagine last week na lashes Maxine ameniweka. Nilifika Mbotela bila kufanya, yani zishatoka. Ndo ujue niko na interest ya kuwa mortician mpaka saa hii.
Unataka kuwa mortician?
Like unajua unaweza still,
Wewe ni mwenda.
Naweza,
unaweza.
Wewe ni nyinyi wenda wazi, mimi siwezi. Mimi by then nilikwambia hata sasa wewe ni best yangu ndio, sawa. Lakini ati nione ati kitu imekufanyikia kidogo umemwona ule mjama mwenye anaumana ule vampire.
Uliona vampire?
Oh, mtu.
Kidogo tu muuma mdomo na huyo jamaa mdomo imehangi hivi, hata ati mimi ndakusaidia tu kulia juu mimi siwezi kusaidia hata ati kushikilia hivi lipa ama kufanya nini.
Aki.
Walai.
Siwezi. Wajua siwezi.
Jua ndakusaidia juu kideli naweza kushika
Mi hata ukitapika sijui ati uko mavitu.
Mi ukidai naweza kupaka makeup. Kama umedai naweza takanga kufanyia mtu amedai makeup ana Naweza kuundaunda hapo na ka
Mi siwezi hata kuona, hata
Mi
presentable.
kuona.
naweza, but sasa kwa kitu inaweza nistua, maybe ni mtoi mdogo. Unaweza imagine ukienda mtoi mdogo.
Inakwanga uchungu lakini uta nini tu, sio ndo job yako sasa.
Hey, wajua mi siwezi.
Na wewe ulikonja kukua
Nyi mna nguvu. Oh, mi nikikuwa mtu mso. Mimi singeweza kuwa daktari. Nilikuwa sikia, I want to be a doctor when I grow up.
A pilot, hizo ndo vitu zilikuwa shule common.
Mi siwezi kuwa daktari. Sasa pilot ndo ilikuwanga kwa kichwa yangu. Nika grow grow hivi kidogo nikakumbuka wewe nikaletwa Mbote. Sasa tukienda shule tuko napandanga ile bridge fulani sijaizoea. Mimi unajua nimetoka ile side ingine ya mali unafanywa kila kitu. Nimekuja hivi madhangu ameolewa hii side. Unakaa mnaambiwa ukienda shule lazima upande bridge. Napanda hivi bridge.
Huku ni wapi?
Una
Nakumbuka hii bridge iko juu. Na unakumbuka unaogopa height.
Wa.
Wala hapo ndo dream yangu ya kukuwa pilot. Na kuanzia hapo mi niko na mi phobia heights, phobia barabara, maji.
kuna phobia heights. Maji kwanza.
Mi nikaa naogopa kila kitu. Wacha tuiweke tu hivyo, hata shimo huwezi niweka kwa shimo ndogo na nikae.
Walai.
Walai mbele ya Mungu.
Mean boys.
Inaitwanga kasta?
Claustrophobic.
Inaitwanga cluster.
Hiyo tiny spaces.
Imagine siwezi.
Oh.
Siwezi. Mwezi
Mean boys
Mimi
niweka kwa shimo.
ulikonja kukua?
nataka kuwa surgeon. Sana sana heart surgeon. Wejua, wallahi.
Ndio maana unavunja watu maroho huku nje.
Ndio maana unavunja watu roho huku nje.
Talanta.
Ndio maana unavunja vunja watu maroho huku nje.
Mimi nakwambia hiyo yako ilikuwa ingine juu mimi nilikuwa najua tu kitambo alikuwa doctor, pilot, teacher.
Talanta, ai. Heart surgeon. Sinde, sinde.
Hiyo yako ya surgeon.
Imagine mi singewahi, singeweza.
Ay, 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 noma sana.
Hizo ma profession zenyu hizo mi walai mi singe. Hata tuna watu wangapi?
Mimi na mtoi mmoja ako 2 years old.
2 years. Ulimzaa ukiwa how old?
22.
Maxine, mama boy.
Umesikia hapo ni kitu mama boys guy.
Mama boys, una watu wangapi?
Mimi na watoto wawili, Miles na Budish.
Budidu.
Yeah. Miles wangu ako na 11 years sasa, anaturn 11 years next month August. Budidu ako na 9 years. So ameachana na almost 2 years.
Yeah. Nice, very nice.
Yeah.
Na uko na watu wangapi?
Mi niko na wawili. Dalia, Jibril. Dalia huyu uliona venye alikuwa anatupasha pasha hiyo siku. Ai, mtu hii.
Dalia unajua ni mtu mkubwa.
Oh, Dalia ni msemso.
Dalia ni mtu hey, ni mtu mkubwa sana.
Akitupiga picha kwa hiyo hizo simu zenyu mnakaa watu weupe. Mmeng'ara. Mapicha zake anatoa safi safi.
Sana.
Alitusugulia kiatu wewe before niende aliniosha kiatu.
Dalia ni very responsible.
Hapo anajua miguu
Very,
Very.
zitapanda Mahindra.
very. Unajua hivyo, mi hata mi nikipanda ukivaa hizo heels. Sikuwa na kupanda landi saa 9 ya usiku.
Juu hizo zilikuwa zidanso angla mpaka che.
Mpaka asubuhi by the way.
Nasema waifu wa mjaka. Atoti wewe. Hey.
Oh God.
Kai kai noma sana unajua.
Ni noma, si rahisi.
Anyway, kai the day I'll never forget.
Ndio. Hizi vitu mko mnaandika kwa composition, sema sasa hivi wakurudishe nyuma.
Naweza iandika, nirudishe nyuma kidogo na iandika vizuri sana.
Lakini sasa mko na experience mingi sana kwa vitu zingine. Kikamni kwa watu
Unajua the day I'll never forget ni mingi hata sana sahi tangu tu.
unazimix zote inakuwa unaandika mpaka novel, inakuwa na chapters.
Mtu anaweza andika kitabu hata si.
Inakuwa mpaka na chapters we jua. Aya, kwa profession. Profession gani ya mwanaume huwezi date? Wacha nikuanzie kwanza, wewe ndo nikuanzie. Sawa. Mi siwezi date mortician.
Ah.
Siwezi date mortician. Siwezi date sanse. Sawa. Mi kwanza masanse wamenikatisia mbaya. Sorry to say.
Sasa unaweza mcheza kidogo apige silencer ya kunyi hapo pa.
Hapo anaweza kusecond hapo kwanza kwa masanse sana sana. Naweza kusecond.
Imagine.
Mi siwezi date, I think siwezi date mwalimu wa secondary. We, siwezi date, I swear siwezi date mwalimu wa seko.
Guy. Na primary basi.
Wewe jua at least wa primary wako na adabu hapa.
Hao ndo we, juzi uliniambia nini tukienda kulipia mtoi shule ulisema?
Nilisema?
Juzi tukienda kulipia mtoto shule tukiona wale walimu wa premo, uliniambia huyu madhe ni mjinga.
Acha nikwambie, ni kuiva ameiva but hawa watoi ni wadogo.
Uliniambia nini?
Wewe ushai kwa seko?
Kama wakano vero kwanga on time wana lunch on time ndio wanajuanga tu kudo hivi kukula tu kukimbia huko.
Hey, alafu kujua wako tu hivi alafu utakuniambia aizi, mi imagine siwezi date mwalimu wa seko.
Hapana, juzi tukiona Atoti tulikuwa tumeenda kulipia mtoi shule hapo shule. Kakwa na Atoti, Atoti nionyesha hao ndo walimu wao shule.
Naonanga wapitanga hapa every day wanakuanga fine.
Unaangalia venye wanakuwaga keki. Wanakuwaga fiti.
Lakini imagine so ni mwalimu wa secondary, wewe mdem na hizo akili zako so ushakoma, umeona tichalika huo ndio mode. Takuwa na kubamba staff room asubuhi.
Na by the way, shule yetu tulikuwa na kesi kama hata nakumbuka tukiwa shule kuna mdem alienda na ball, alikunywanga omo.
Ndio nakwambia, mi imagine siwezi date mwalimu wa seko.
Alikoroga omo, alikoroga, alafu najua si tulikuwaga day scholars, alafu ndo kuna wale wana board.
Borders.
Unaona sasa huyo mdem sijui alikuwa alijuanga kona ball akiwa holiday, akashindanga kuambianga wazazi, na ball ilikuwaga ya mwalimu fulani alikuwa anaishingia hapa Posi, siwezi sahau.
Wow.
Ehe.
Alikuwa anaishingia hapa Posi. Aliendanga akakoroganga omo.
Hao walimu lakini.
Omo inaweza kumada?
Na mafegi. Sasa ndio
Acha nikwambie Joma nishai kunywa majani mingi nilidanganywa.
uko na ufala. Guy, majani.
Cheki sikiaga kunywa majani, nilipika majani. Sawa.
Acha niwaache.
Lakini hakukuwa na kitu ya kunini, ilikuwa tu zile kuogopa,
Si
Ama pengine una
lakini sitaki za mchezo.
kama sahi by the way. Unajua sahi mtu anaenda pale kwa chemist chini mbili za chini ya ulimi.
ama kitambo pia ulikuwa unaambiwa buy quincha ile juice kunywa hivyo bila kudilute.
Nilisoma mahali ati nilicheka karibu ndai ati ukikuwa una do ama au ukikuwa umeolewa na mzungu huko apate mimba hata kutegwa kidogo ishatoka, lakini kuwa safara tunajaribu kutoa mimba, hata ubondwe hata uanguke kutoka
Eh?
Haitokangi, haitokangi.
haiwezi toka.
Haitokangi.
Kuna ule mtoto anakuanga kichwa ngumu hadi ujaribu kumdunini
Wajua haitokangi.
Anaitwa Sitoki,
hawezi toka.
Huwa ako na purpose kwa hii dunia.
sawa.
Huwa ako na purpose.
We
Unasikia bila mdem best yangu aliendanga pale hivyo across kwendaga kuchukonga hizo za mbili chini ya ulimi.
guy.
Yeye alipewa 4.
Wa
Mbili za kuweka chini ya ulimi na mbili bado za kuinsert.
wa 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 wa.
Sawa, na wewe jua bado mtu ya kutoka.
Wacha ujinga.
Na wewe jua mtu ya kutoka.
Mambo.
Na ako normal.
Lakini si siku hizi kuna mahosi. By the way, si siku hizi kuna mahosi toi. Mimi ningepata hizi vitu sidhani kama ningewaiza, sorry to say. Ningepata hizi vitu hii masaa, acha kucheka Maxine.
Sasa tungekuwa tunaenda naye kwa club, sisi tuna raka za watu hiyo unataka tukae na
Hapana, na thank God hazikukuwa hiyo time.
Unajua time haikukuwa we.
Sahii kuna mpaka hosi ya toti yenye unaenda, ni kitu yenye iko wanakuonyesha ni aje, hosi ziko za kufanya hii shughuli alone. Ukifeel ni kama una feel ni kama hujisikie uko ready, unaenda hosi ziko.
Iko.
Na mi watu tu waache kuficha hizi vitu by the way. Kama hosi already ziko na zinakupewa mpaka license za cooperate hivyo.
Imagine vitu ziko. Cause bado pia inaweza pata ukweli ya utaki na utaki na utaki.
ai.
Hosi ziko.
Na so ulikuwa una daka ya nini ka utaki?
Hukudaka tu kutaka, ilikuwa tu pengine.
Unajua hiyo kitu inaingianga na dakika 2 ujuange hata kama imeingia.
Ama pengine hao watu mtu wako shule bado pia pengine. Unaona? But hiyo story tu ya siku ingine tu inataka ikuwe topic refu sana juu ni story refu sana.
On its own, yeah, juu leo, yeah, ni story ni mingi.
Leo ni mingi.
Story ni mingi.
Maxine hujatuambia huwezi date nani?
By the way.
Oye, acha nikwambie, acha nione.
Ama unataka kutuambia Watchman Waluya?
Achana washimano walienda kuachia.
Ni venye tu watch si profession. Kama, lakini inafaa iwekwe kama profession.
Kwanza watu hao wanaweza kulostisha.
Uwatch kwanza, kuko watchman inafaa iwekwe
Kukua watchman. Umetoka
Na wanakuanga na
kama
unaona si wana train wanga mpaka.
hasira ingine unnecessary. Ushaiona notice?
umesahau ule juzi tukiingia, maana natuona ndo wao sisi tunakuja.
Ah. Na nitakufunga gate.
Harakisha, nataka kufunga hii gate na tuko njia karibu kufika na ndio afunge, tutazunguka tutoke
Anataka harakisha. Imagine. Na sasa ametuona tunakuja wengi, sasa ndo anataka kutoka mbio aende hapo kwa gate, akaonekana anataka kuifunga, hana hata adabu.
kwende huko.
Waluya mstyle up by the way.
Hawawezi, wanapendanga cheo za church za uochi, kila kitu.
Hapo kwanza kwa upate mtu kwa hoteli inakaa tu boss, ai kujipendekeza.
Juzi niliona Ubrayo, si mnajua Ubrayo wa bike? Alipost, unaona? Ameenda kuingia, ameenda kumeet mtu fulani kwa kiofisi fulani. Sasa amefika hapo kwa gate. Onyesha unaenda kuona nani? Anasema ako na appointment na mtu fulani, anaenda kumpigia. So kuna kauba fulani, hizi masuzuki ndogo ndogo ziko huko. Ziko iko nyuma yake, anaonyesha weka hiyo nduthi yako huko kando. Yaani na ukiona nduthi yenye anaendesha hata ile si nduthi, ifai hata nduthi. Ile ni bike bana, ni kitu ya almost 10 million, unaona? Si 10, kama kitu ka 2-3 million.
Hey, bye bye time.
Alafu gari iko nyuma yake ni kitu ya 400,000. Unaona? Waluya wao mawochi wanafaa wafundishwe vitu zingine. Sababu imagine kama wangekuwa wanapewa magari.
Wangekuwa walishaua kila mtu.
Juu kuna time ilikuwa inasemekana wapewe magari au ma security au magadi.
Hao wanashoot tu watu wanao. Oh, sipewe guns hao.
Ona sasa mimi mtu siwezi date honestly, nikifikiria tu sana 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 polisi to me. Juu
Na mbona wewe
Walai, unaona
naonanga tu, mi naonanga
umeogopa?
walai.
tu unaweza ona hata mtu akinisalimia pengine usikie vibaya ama uone usiku kuja unishoot kwa nyumba.
Sasa sijakwambia story.
Unaweza ona nimehug mtu usikie vibaya.
Kuna time fulani tukiuza bajia, tulikuwa tunauza bajia na my mom.
Kai.
So kuna karao fulani alikuja hapo kwa auntie yangu kuchukua ushuru. Alikuwa like, "Hey, mdem, sasa unakaa fiti, umeiva, hebu kama hapa tuongee." Sana mimi nilikuwa zile za wewe utajua mimi nani, lazima ni set standards, unaona. Wewe unaniambia nini wewe kwanza wewe unanitia. The next thing my guy nilisikia ingia hapo ndani. Niko zile za wacha basi tuongee fiti. Mimi naitwa Tuti, wewe unaitwa umenibamba. Nilisikia madam fungua hapo, ingia ndani. We
Sasa hiyo umebambwa juu umekataa kumuentertain.
na nilibamba nikatoka na thao 7 hadi auntie yangu alijaribu kuletea maziwa na mkate tukaoneshwa wacha akae hapo ndani.
Lakini we jua unaona majamaa mkipatana
Nakwambia
Kukua friends, mnaweza kuwa friends, mnaweza interact, poa.
nao hapa nje bila hiyo uniform. We jua unaweza mkatisia vibaya sana.
sana sana.
Uniform, hiyo uniform tu ndio inawapeanga hiyo nini. Na I swear akili yao ingekuwa ina match, ingekuwa ina kwanza huku kwetu sides kama hizi zetu, una get. Mi unakumbuka ile siku ya maganzi kishuto. Na sasa yako maji.
Masamba ya stima imepotea kwa estate, watu wako nje wanavuva sawa na watu wanaota moto waki
Ako tunaota moto. Yo kuja yo shikaga chali moja na muonyeshaje toa hiyo kitu. Alafu unajua stima ni giza tupu, so huwezi ona wakikama.
stima imelost.
Alafu walikuwa wajanja wakazima torch. Sisi usitukie watu wametokea nyuma
Wow.
Ustagana du du du.
yetu. Shh.
Kai.
Nakwambia chali anamuonyesha mimi unibambi. Unanibamba unanibambia nini? Alistaga na huyo sanse mangumi anapiga huyo. Alafu unajua sanse yani literally ako maji duster.
Guy.
Unajua option ya mwisho ilikuwa ni nini? Walitoa gano wakaanza kushutu watu. Si ni sisi sasa tuanze kutoa.
Wow, watu wakaepa.
Imagine.
Hao ndo walikuwa wamekaa hapo hiyo siku.
Yo kuja mpaka yo bomwanga mpaka mlango. Sasa mimi niko na chali fulani tumehepa naye kwa keja, tuko huko tumejaribu kuingia. Anatoanga nyaunyo. Sawa.
Zile siku walikuwa wanapiga watu usiku, ati pia na hiyo jaba akipata nao kishikisha hizo siku akipiga watu usiku hizo siku.
Ai, unaniambia je nitayo wewe ndio umenibaia.
Anakwambia aliyekianga wo chali, wo chali alimganda kahepa.
Pima hiyo jaba unachapwa. Ai. Walai bilai.
Wo chali nakwambia alimganda kahepa, walitukuta ndani hiyo keja.
Hey.
Sasa wo chali nilikuwa naye alikuwa amejifunika maduve sasa juu sasa wametoa manyaunyo ni kumchapa. Mi dakika ya mwisho unajua alifanya nini? Walitoa gano wakamwekea kwa kichwa, ikakuwa ni nataka utuonyeshe juu ya venye huyo chali mwingine aliwapiga poa. Nataka utuonyeshe mali yuko.
Hiyo ndo hasira alikuwa nayo.
Mi na manduru. Juu sasa hebu imagine wangepasua mtu hii kichwa na yeye alikuwa tu anaota moto hapo bure.
Wow.
Si poa by the way. Masanse si poa kabisa, si poa, alifanya mbaya.
Yenyewe hata mimi siwezi wa date kabisa tu kabisa.
Mi inaniuma pesa kwanza yenye tulitoa weekend ndo inaniuma mbaya. Mi hiyo do walai.
Hiyo do tuka do something nayo.
Bure.
But ona, kwani ilikuwa doinyo mfuko?
Bure tu.
Hata kama bure bure bure.
Hata kama ikuwa yetu.
Ona, si ni round tulienda.
Round gani hiyo? Mi siku enjoy hiyo round, mi siku enjoy hiyo lap, siku enjoy.
Oh, huku enjoy. Unataka kuniambia huko vitu zako hapo?
Sasa wangekuwa wa joke tuingize huko ndani ni tole kiatu.
Obvious Mongelando angetolewa kiatu.
Walitushika bure. Pia ilikuwa Kane pia masaa ingine.
Na unajua ni mjinga, mimi ngojeni nimalize pombe yangu ndo muendelee kuni.
Wajua vyakula chapati ingine bado akiwaambia hivyo.
Kwanza unajua madam alikuwa amebreeze mpaka mimi muonesha madam, naweza kusaidia njugu kidogo punguze hasira. Nikasikia sitaki. Nilirudi nyuma na njugu zangu.
Ai, mimi naye nilikuwa nimempasha namuuliza kweli tumedu. Brother yangu fika hivi anamuonyesha ule.
Tumedu. Ilikuwa 90 ndo ameongea vibaya huko, ndio maana
Ati mimi ndo nimeongea vibaya lakini nimeongea. Wacha nikuulize.
Hivyo ndio tukabambwa.
Mimi ndo nilifanya mkabambwa. Acha ni, lakini mimi ndo nilifanya mkaingizwa kwa Mariamu, si hata mambo na kubambwa.
ilikuwa nimetulia tu hapo nje peke yangu, sawa.
Alafu huyo mdemu wa kutusava hata ashaanza kuturuka 90 ka ball. Hata hawajatoka kukunywa hapa. Ati wameniletea sura.
Lakini iko tu sawa.
Hapana, utarukaje makastoma zako hata kama tulikuwa tumekunywa hapo hiyo siku?
Kwende huko.
Acha ujinga. Mpaka anatuonyeshaje mna hiyo pesa yenye imetoka mjue mtairudisha.
Uzuri mzae alicheza tu kae. Na mzae siku zote ingekuwa huko basement yetu ile ingine huko.
Vipoa hiyo ne. Mlienda mpaka Lang'ata Maxine.
Ah, mimi sikukuwa kwa hiyo siku, ona sare, cheki sare.
Hata watu walienda mpaka Lang'ata we juu
Gani hiyo?
Mi sikukuwa kwa Lang'ata.
washaibambo huko chini.
Kuna watu walienda Lang'ata, mi sikuenda Lang'ata.
Hizo kushikwa kushikwa shikwa upuzi hizo walienda Lang'ata, kuna watu walienda Lang'ata women's.
We. Kuna watu walienda Lang'ata, wengine wakaenda Inda wavulana.
Unakumbuka hiyo siku na kina Bobo and everyone wakisachiwa.
Sikukuwa hiyo. We, niliambia Mungu asanti sana. Lang'ata.
Walienda Lang'ata.
Ningeanza kwambia nini mamangu? We, unapiga simu sijui unasema uko wapi?
Nimekusikia ya juzi nikiambia hadi Sanse, Weka ukijua saa 7 nilikuwa church naomba kiroho napiga makofi na mguu ni reswa reswa anti yangu na madhangu wajue nimebambwa ndani ya asubuhi. We! Ah ah.
Venye ulianza kuimba. Tuone nani anaimba hapa gospel. Na nikawa naogopa Mungu sana hawa watu.
Wanaogopa gojo, anajua nakulanga do ya haramu. Kusikia nikiambia ninyamaze nisiimbe wimbo za Mungu.
Wala wana adabu hawa watu. Ndio maana mimi nasemanga, mimi hata wewe unaweza build mwanaume wewe.
Noma, noma.
Kwani mudu?
Sikia venye uchoma.
Ona, si ati
Ati kweli mudu. Wala unaweza build mwanaume atoti.
Ni ukweli.
Utoke naye chini hivi
Eh.
mi naweza.
chini chini.
Ona.
Mimi siwezi.
Mi naweza.
Nilijaribu.
Sasa mi naweza.
Why? Mimi
Mi naweza.
Sasa pia mi naweza.
nilijaribu, mimi siwezi.
Mi nishajaribu na niko hapo.
Na kuchukua ukikauka venye unakaa bora tu hautajanikosea ma. Yaani nikijua tu yenyewe ndakubuild na uko tu mloyal kwangu, ukae na mimi vifit, ndakufanyia kila kitu atakufanyiwa uweze kustand as a man.
Mna adabu.
Okay, but
Hamna haya.
Mi naweza.
sasa kwa chali unajua once ushamtengeneza pia imefika mahali anakaga na unesi type yake.
Sina nakwambia kama ndajua tu atarudi akae na mimi tu grow na yeye aone yenyewe naweza, but ukirudi unionyeshe
Lakini unaona ile masaa nanga, yani nakuaga wewe, yani ni kazi ile movie za Wahindi ni wewe na hadi ukienda kwa chana kuza babe, unaenda
Mapenzi ndo zo bamba. Bro club.
tena pia kama hauna na sikusikii na wewe unaweza kuangalia ni
tuende ni
We, wacha nikuambie, si tuliosha mpaka church ndo tupewe maziwa na mkate.
kama ai
Nakwambia siwezi fanya hiyo ujinga. Kwamba mpaka ati unakutana hivi na slides deadly deadly. Ati mmekaa ile base ya ajabu wale watu wa kuhoko wanapita na slides deadly. Umechanga.
Umebai.
Yako ya nywele umechanga, unaangalia viatu zenye mtu wako anatembea nazo uko zile za hapana. Cheki Morio kam.
unaacha tu.
Mimi nakwambia sasa siwezi. Hata ti siwezi. Mimi hata
Mi
Mi imagine naweza.
nashangaa.
naweza honestly.
Ai mimi
Mi imagine naweza kwanza kwa kutoka kunyoa nywele, kuvaa, kufanya nini, kukula, everything.
Mimi I can. Kumbaya marashi unamuintroduce kwa shower gel.
We kwa ni mtu wangu mwenyewe.
Unaona? I can una change kindu
Unamintroduce kwa shower gel.
unamfanya mi naweza.
Unaweza rogota mwanaume. Umweke ati sasa ati ndo
Sasa aanze job, aanze kuleta dosi ati tena anatumianga tu do yangu tena ati anakulanga kama mimi ati sasa naona mimi ndio nimebaki tena mimi natoanga do every day.
We jua zileta do sasa kishaanza job.
Tena uongo tena.
Alafu pia chali unajua kishazoea.
wewe unatoanga do unatoa juu. Acha nikwambie ukweli. Hiyo hapana, hiyo hakuna.
Namsaidia na mbuild, yeah, stand up aweze kukuwa na do ina come.
Acha nikwambie Atoti, unaona hiyo story ya ati endo anatoanga do sijui nini.
I can.
Itabidi umeenda kukua bado na mwanaume mwingine mwenye anaweza kufund. Trust you me.
We, hapana.
Wallahi I swear.
Pengine tu niko na do zangu zinakam, shughuli zangu ma 1 2.
Unaenda kuona chali mwingine aje?
Huyu nambuild, naona nataka ku grow up pia yeye namfanya na grow up.
Hauwezi kukua hivyo.
Anakuwa na busy yake, anafanya, anaanza ku do zake analeta.
Mdem, from my experience, from mimi my experience, mdem anaenjoyingi kupewa. Hata kama unapeana mahali, mdem anaenjoyingi kupewa. So hata hiyo yenye unafanya lazima ukuwe na mjama mwingine mwenye anakufund huku nyuma.
Yeah, 100%. But uko tu na do zako.
Cindy, unless wewe ndio uko na mjamaa mwingine juu, mimi najua naweza fanya mboka na nisunde huyo mjamaa vifi. So long as roho yangu inadai tu ni wewe. Wewe jua ni wewe. Na ndakufanyia kila kitu.
Kuweka vifit.
Ndakuweka vifiti yenyewe mtakuwa
Lakini hapa si ati kuweka mtu, kumbuild.
mimi naweza kubuild.
Unambuild. Si wale mi wa kuwekana nake uongo.
Kuweka ni wamadhewa so.
Kuwekana uongo na kubuild.
Hata kutoka poa.
Aende tu but sasa
Hata kutoka poa na nakwambia utaishingi kusemanga ule jamaa mimi nilimfanyanga hivi, ule jamaa nilimfanyanga hivi. Mimi naimbaga hiyo mpaka wa leo.
mi si wa kurudilia mtu tena.
Mimi narudilia.
Ndakwambia wewe kwenda, naambia tu wewe.
Lazima utajua value yangu na mali nimekutoa. Nilikupata una shit.
Namkumbusha hizo ndake
Ka ukijua wachali wajuangi kukumbuka, unaweza kumbuka hadi vitu za 2010 lakini ajui hata moja.
Hauna shit. Mimi nilikupata una kitu.
Sasa wewe unajua hivyo si yeye.
Sawa. Yeah, juu yeye alikuwa anaona ni kama alisaidiana sana. Siwezi ni Siwezi. Mimi nakwambia
Ui.
Sorry, sorry.
haina shida. Mimi nakwambia weka mtu na maziwa yako. Siko ubaya.
Noma sana.
Kuja tu na do yako.
But pia chali, I think pia ukishasema umembuild hiyo time maybe ana unamsaidia saidia.
Sasa mali imefika.
Unajua hapo ndo chali anaanza kutoa katabia. Sasa anajiekanga, yeye ananga eva. Unaona?
Alafu wanaume wakishaona unaweza fanya wanakuwaga very stupid.
Wala kwa relax.
Si ndio? Kasa si ndio? Sema umenyamaza hapo tu unajua ni ukweli. Sema tu.
Ni ukweli. Mi siwezi build mwanaume. Mi nimekaa na mwanaume mwenye nimemtengeneza.
Hii nake, hii topic, hii unaona hii kubuild mwanaume, hii story tutaiongelelea siku ingine tukikuwa na men hapo wawili watatu watuelezee wanataka
Hiyo hakuna.
Watueleze kinagaubaga.
Mi kwanza najua kadhaa wenye wamewekwa.
tutawaleta sawa, tutachukua wawili watatu kamini kamini.
Unajua kadhaa wenye hata hawajalingi. Unajua hii kubuild mwanaume inafanyanga unapata ochali yako na wewe juu unaweza mfanyia, ana neglect mpaka responsibilities zake zenye anafaa kuwa nadu. Huu ni chali utapata maybe ako na mtoi mahali. Lakini juu wewe uko na watoi wako hapo na wewe unaweza jifanyia, atakuja jifixe ingie kwa keja yako apate mbulu, apate fridge, apate unaweza nunua breakfast, lunch na supper.
Sio ni chali mjinga.
Unaona?
Sasa tena huyo ni
Huyo ni mkumbavu.
Na sio ndo kubuild mwanaume.
unamwonyesha out. Hiyo ni kumweka kubuild
Kubuild mwanaume ni kufanya nini?
Hiyo ni kumsunda.
mwanaume ni hivyo venye umesema kwanza, wewe mwenye umesema kona mtoto unamuuliza huyu mtoto unafaa ujue kama shule imelipwa huko na yeye ndio amelipa ile job yenye umembuild afanye, ameleta do.
Lakini sasa kuna wanawake
Sasa hiyo do inamsaidia na others wake, na pia we pande yako ndogo ndogo ashaanza kukujaa hivi home, anaanza kucheza pia hii pande umembuild as a man, ana feel confident, ana feel
hakuna kucheza. Kai, ati ana feel confident.
Lakini machali
Ana feel confident.
ana feel hajaboeka huko kwa street.
Utamvalisha hapo, uende umbaye hapo shati yake ya white simple na jeans yake ya Balmain kali na umembaye hapo chini, amekaa na kapoa.
Viatu ananukia poa, unamweka vifit.
Unaona unamfundisha kupaka marashi, aende apate na chokora mwingine huko kwa kaosh huko. Anapita.
Sasa si hapo ndo anakujua we ni nani, hapo ndo atakujua we ni nani vizuri sana.
Anapata na utafight wangapi Maxine?
Si daily, na hata hajapata mtu mwingine, utamwachia huo chokora wake, na hata hajapaka marashi ingine Kenya ulimfundisha
Utafight wangapi Maxine?
ni ukweli.
kujipaka. Hiyo jeans itararuka mpaka jio moja deadly ndio ako nayo pekee zile.
Lakini si umembuild, si umemfundisha yeye mwenyewe kwenda kujibaia, si umemtengeneza.
But kama talan, nimembuild. Kama angelan amechukua 1 2 3 kutoka kwa mimi, nimembuild.
Kama sahi yake.
Haina shida kaja ataka kwa nami, bora at least nimemwelevate kiasi.
Na unaweza kosa ichi kwa mtu.
Side chick.
Mi siwezi.
Hapana.
Unakuwaje side chick wa mtu?
Lakini ina
Ai, mimi nakuwa bana.
Unakaaje
depend, ina
Ai, mimi
ukiwa
depend.
nakuwa. Wacha kujifanya mimi nakuwa.
Ai, mi siwezi.
Mimi nakuwa.
Na nikaja join side chick wangu. We, unaniambia nini wewe?
Mimi naweza kuwa side chick vipoa sana.
Na kumada mi siwezi.
Mimi naweza kuwa side chick.
Mi napenda tu. Ai.
Aya, sasa tuko kwa hot or cringe, ni maswali za hot or cringe.
Kuwa tu main. Okay.
Guys, we had to take a break. Jua jamani, tumeteseka ikabidi tumeimprovise hapa ndo juu hiyo kushinda hivi mimi na Atoti kwanza.
Ahi.
Walai, tubaeni mic
Imagine tu mtu wetu tu
Wajamani,
kamnaweza.
pale tu.
Kasa boss tafadhali. Tufungulia podcast, we are happy but we need mics.
Juu tuko na mic mbili na mbili
Tafadhalini.
Tuko watatu, mtu
Tuko watatu.
iwezi na tuko watatu.
tu ako na pale extra, tunaweza furahia sana cause tunaanzisha tu kitu poa na.
Na tunawa entertain pia. Hizi stories zetu, hizi story ni mingi.
Juu hapa story mnaona ni mob by the way.
Na si stories na bobo bado.
So tasikia tu poa watu wetu.
Tukipata mic ingine.
Na Kasabo pia tunafurahia sana hiyo opportunity ametupatia.
Lunch tu ndo tunataka tubaie sasa jioni tuko njaa.
Lazima ingeisha na hapo.
Hata tutaki mbali.
Bakuli.
Kombo.
Pale kama ni mbali hapa kwa Pamela hapa.
By the way.
Bakuli lazima ipigwe we.
Hapa kwa Pamela lakini ni bamba zake zile. Ni mimi acha nikwambie mbele ule mama yangu mwenye sunya.
Uona nasema nini? Kuna siku nishaipata budangu hapo ashakula lunch sawa? Ati akalipa si lunch ni 80, wacha alipe chwani, nikakuwa tidha kuna. Mutoka hivi namchungia maji nikapata mibaba mali nikasikia nda kutunga tunga na matanga wewe. Ilikuwa hatoti ubaba.
Big up Pamela, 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 big up yourself.
Nakwambia nilimtolea 30 nikamwambia mam, shika hiyo ndo usidunge budangu na kisu.
Oi guy. Auramlipia we.
Pamela, lakini Pamela, as much as mi napenda madhe yetu na ndo
Azafanya mbaya hapo hivyo.
Madhe wa Maseno Lenjo, wote big up.
si hapa wacha kusema Maseno lini.
We hizo chuki zako pia usituletee hapa.
Mi nani anachuki?
Ni wa madhe wote wa Maseno.
Mi nimesema wa madhe wote.
Ama, friends wetu wanatutakia tu care.
Tusiji. Hawa madhe wako gambogi iko nyuma ya wademu wako yani ni wa madhe, sijui ni wa describe aje.
Jo.
Lakini si wote bado, acha niwaambie tu kweli.
Kuna tu wale wawili watatu tu.
Watiaji.
Watiaji,
Unajua.
Watiaji wako. Kuna wale
Lakini mbona madhe wanapenda kubishana na watu wadogo surely?
ni kama ni wataki kukubaliwa. Mi acha nikwambie venye mi naelewa.
Maxine kwanza kuna mwingine hata unajua tukiwacha mama kuambia.
I think hawaku ile time na hii by the way
Kwambie.
Huyo.
inafaa kuwa very sensitive topic of discussion. Au mafans wetu wanafaa watuambie venye wanafikiria juu I think wamadhe wa hiyo time wanafeel ni kama si tuna grow in a more luxurious lifestyle yenye hata hao wanataka kujiinclude nayo juu hao hawakupata, hawakuwa na ile exposure kama sisi, unaona? Kama juzi tukienda out unapata madhe mmepiga look zenye kwa zile za
Tulikuwa tumeua hiyo luku, kwa tumehatarisha kitu iko ui chinja ua gai.
wewe. Mi nakwambia hawa anafika anasema ngojeni tu siku yetu, niko zile za uko 45, uko 45, uko 45 years, mama wa 45 years, ati siku yenyu mnapanga siku yenyu mfanye nini?
Siku yenyu shu unangoja siku gani hiyo? Imagine. But wanakuwaga wamecompete na watu wadogo sana vibaya.
Na si nao ndo wanalaliananga na wanalalianga na watu na machali wadogo wadogo, unapata madhe msoo
Si poa.
Nika ile movie
ako na
Nasikia kesi mbili
nilikuwekea,
we jua
tatu huku nje.
unakumbuka?
madhe tu msoo uko 40 unaelekea 48 years, unaelekea 50 years, uko na mtoi wa 25 years
Una doze nazia mtoi wako.
Basi si poa.
ama hazi ya mtoi wako yenyewe make sense, si poa.
Lakini pia si madem, unajua pia inakuanga ambao unapata chiko kwa marriage, ati unapata uwezi zaa ati juu ya career yako gani?
Usizae, jiprotect.
Huwa
Protect yourself.
anasema nini Maxi?
Usizae kama uko na career yenye unaweza build.
Acha nikwambie.
Wewe acha nikuulize atote.
Acha ujinga na career, kwani hiyo movie kukufundisha lesson?
Ilinifundisha lakini acha nikuulize.
Lakini movie.
Ai, una protect career.
Huyo mwanaume ndo alikuwa na tabia mbaya. Maxine, wewe mamako amekuzaa akiwa na 13 years.
Ehe. Ehe.
Sawa. Wewe umegrow na madhako. Of course kama mamako amekuzaa akiwa na 13 years, bado ni mdogo.
Pia alikuwa ni mdogo.
Sawa. Amekuja amekupeleka kwa chali. Akaonyesha mimi sidai huyo chali uko naye, nataka nikupe ule chali mwenye mligrow naye, mwenye mimi najua.
Ehe.
Sawa. Si madhako imefika mahali yako lonely. Anado. Shosho yako, madhake yani shosho yako already pia ana do.
Hey.
So nyinyi mmegrow kwa do, unaona? So madhako anakama anakuonyeshaje mimi ndasimamia harusi yako, lakini mimi sitaki ukae bado na huu mwana huu.
Huo chali ehe.
Sasa ile ila kwa ile siku yenye uko busy, uko job, unafanya unashughulikia vitu zako one two, of course utaacha kazi ati uconcentrate na vitu zingine na kuna watu wanaweza zishughulikia.
Ehe.
Uko busy, uko job, unashughulikia mambo yako, madhako akuonyesha acha tupatane na mzee wako tufanye nini?
To organize wedding ama.
Sasa hapo ndo anaronjana we ujue.
Hiyo ndo siku hiyo ndo siku ya husband to be wanaga madhako ni msupu,
Imagine
Lakini si bado
sawa?
2 months earlier before your wedding.
mimi huo madhetu ni msupu ama?
Nani ako na makosa hapo? Ni wewe mwenye unaenda kuangalia career yako ama ni madhako na
Ni wewe wa
Oli.
boyfriend yako?
career, ni nini?
Wewe wa career uko na makosa gani Maxine?
Imagine wewe mbona uliambia mamako na ni mdogo hivyo pia najua madhetu ni mfine.
Hapana.
Si ni mfine
Alafu
Maxine, acheni
ama?
madhe ameiva
acheni
Mi
kushinda mdem.
kutupima.
naona.
Acheni
Si unapata hiyo
Napiga
kutupima.
picha.
Hapana, unapiga picha.
napiga hiyo picha kabisa.
So chali yako yeye anaweza
Huo mde mbona ako kwa harusi yake akipanga vitu zake hapo?
kwa sababu wako busy.
Thank you.
Sawa.
Oh, basi
Sawa.
Ako busy na job, Bas.
angengoja siku yenye hatakuwa busy ndo afanye harusi. Basi ameachia mwenye anataka kuolewa, mwenye yuko busy aolewe.
Mama yako ingekuwa best yake. Hapana, nyi wacheni hizo. Ingekuwa best yake sawa.
Walai.
Madhako.
Ni kama madhake ndo anaolewa, jioni ako free.
Na madhako mpaka ashikie hazi yako mpaka after mshafanya wedding, amshikie mpaka
Ball na wewe ujue sasa una
Sio
ball.
focus na your career.
madhe ako free, huwa career yuko wana time, ako very free, ako na
Thank you, ana focus na career.
Ladies, focus on your career.
huko hivyo.
Ule anataka kwenda kulala na mama ya mtu, wacha alale na mama ya mtu.
Mtu anataka kuolewa olewe, mtu wa career afanye tu
Olewe.
Shauri yenyu, don't you ever forget
career.
But usifocus na career yako na huku
about yourself. Focus on your career.
Na una time ya marriage pia.
uache marriage yako ikianguka.
Kwa jaribu kubalance.
Focus na career yako utaolewa baadaye.
Marriage haitakutoa kwa block. Marriage haitakutoa kwa poverty.
Unataka kusema marriage si achievement?
Ai.
Marriage si achievement.
Hebu ona, acha tu basi
Unajua kuna watu wanakesha kwa kanisa wakiombea ndoa.
Marriage si achievement.
tufanye hivi.
Mi Mungu anisamehe, lakini for me marriage si achievement.
Ehe.
Ama zako ni movie hazikuwaka.
Mi ninajua mtu hata kama zikuwork zilitoa roho hapo.
Hebu basi viewers wetu watuelezee.
Which iko tu sawa. Mimi I know, hapana, Maxine.
Ona ehe.
Mi I know of someone mwenye ako kwa ndoa, lakini hata kwa hiyo ndoa yake ako kwa ndoa ndo watu wajue ako kwa ndoa. Sawa.
We basi tu wana.
Yeye bwanake ako kwa mabaa, anarukaruka kwa mabaa left, right and center. Yeye ako hii side, ako na baba, ako na baba, ako na
Najua watu kama hao, najua watu kama hao.
Si wote wanachezana, basi wakifika kwa wanatulia.
baba. Lakini ndo maana nakwambia marriage is not an achievement. Mko huko maugonjwa, mkuje mpatane huko na maugonjwa
Inalingana.
Pengine ulioa tu mtu wako compatible, uko tu sawa wewe kivyako, mwenye kwake si mwenye
mix. Compatible kwenda kukucheza huko nje sukae bila ndoa, Maxine. Ati compatible.
Oh.
kuna mwenye tu anataka tu
Compatible juu mnachezana.
wameunderstandiana,
Wameunderstand.
Uko na ufala wallahi.
wame understand each other,
Ati wameunderstandiana.
anyway.
Okay.
Wewe ukae kwa marriage yenye unajua mtu anakucheza uonekana unaweza kaa.
Sasa ona mi tu, ona tulikuwa tu hapa kwa hot and cringe.
Hakuna.
Juu wenyewe achana na watu wameolewa.
Hebu leta hiyo tusikie.
Ndoa hapana. Anyway, on to our quick fire questions. It's hot or cringe questions.
Guy.
Okay. Do you find cuddling after sex hot or cringe?
My
Cringe.
When any cringe.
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 Hapa mi nimesema na mi sijasema cringe, yani Nimerudia tu Kenya Toti amesema cringe.
Hot. Hot. Hot.
Mi ni hot.
Hot.
Very hot.
Atoti ni cringe.
Hata angeweka very very hot.
Eh.
Mi napenda.
Atoti kama hiyo semanga.
Kwanza hiyo sound ya mapua unanipumulia every time tunaka, unanipumulia nini mtu wangu? Go straight to the point. Ai. Tukimaliza maybe acha nikulalie hivi tunakado nini?
Oh.
Na mtu unataki kulalia kifua imesweat.
Mambo za movie wacheni.
Movie gani Atoti? Wewe kama lingerie.
Mi nataka hivi mi ni mtu, mi touch ni love language yangu. So, cha kucheka hapo kama tako.
Eh. After so kumaanisha unaweza ingia kwa uwezi ingia kwa bafu na mtu wako.
Mi napenda. So, nikadol
Kudu.
Hawezi ingia kuoga naye.
hapo hivyo.
Hizi pafu zetu.
Tena siko hizi bafu zetu, but achana tu hizi.
Okay.
Ah, Zaya, Zaya.
Wacheni niepe kidogo, niko na mtoi hapa.
Zaya ameamka, Zaya.
Angi bebi wetu ameamka.
Ayo, yeah, baby.
Unani wetu anajifanyaje leo?
Ati hot of ati yeye anafanya cringe. Atoti lakini unakuga tu sijui aje.
Very very hot, very very hot. Ay, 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 ay.
Question number 7. Hii kwanza hii.
Hii mi hii ni yangu, hii ni talanta yangu. Hebu uliza swali uone vile kujibu.
Hii kwanza hii number 7 hii.
Kai.
Is it okay to cut off a friend without explaining?
Very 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 okay. Mimi bedeo talent yangu. Ningependa hata Toti angekuwa sharudi hapa a second. Kuna mtu aliniboingi hivi nimedelete namba yake, nimemunfriend kila mahali. Na ni juu tu si lazima uexplain kama yeye ajui alikukoseaje, kama yeye ajui nini nafanya unambondea, ati anakuja hapa akijifanyisha akikuchekesha, hiyo ni kukung'ora. Mkato fuko ndio ajui alikukosea, either kuja aseme pole.
Hivyo once tu.
Wewe hujui ni nini ni saa inaweza kuwa inanikasirisha.
Aupei mtu ndo nauliza, hata nilikuwa niulize hiyo swali kama swali next. Nini inaweza kufikisha kwa hiyo limit ya ufikie uone imefika point umesema huu sasa sitaki mambo yake. Utakuwa umempea chance ngapi jamani? Acheni kunipigia simu.
Mimi aya, mimi unaweza kuwa ni friend yangu sana sana, unajuanga mambo zangu na ndio nikuje nikuwe na kuita wewe ni friend yangu. Unajua mawantu zangu, unajua mambo zangu. Nikuje nisikie ati mtu mwingine ananiambia kitu nilikwambia. Hiyo mwanzo tu wewe si friend yangu. Naweza kuforgive hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ya nne, hiyo ni kupima mtu.
Itafika kwa extent gani mtu kukuongelelea, mtu kukwenda na do yako?
Hata kuniongelelea tu, hata kwenda tu na do yangu, hata vitu tu ndogo ndogo zenye zina betray. Meaning ya friendship basi pengine si the same kwa watu wengine. Juu mimi kawe ni friend yangu, kuna vitu unafaa kuwa unanijua na ukifanya hivi, ukiona sikuongeleshi unajua tu automatically.
Does that apply kwa friendship peke yake ama kwa nini mpaka kwa relationships zenye uko nazo?
Relationship sasa hiyo ni
As in relationship ile boyfriend girlfriend relationship ina apply hiyo such kind of behavior ina apply kwa relationships alone ama kwa friendships, relationship ya ubeste alone ama ni generally tu?
Mi naweza sema kwa best sana sana, cause kwa relationship mtu try sana hizo kuforgive mtu kurudiana, kuforgive mtu kurudiana, but kwa friendship ama pengine huyo mtu akuwa friend yako sana ndio unaweza mcut off rahisi hivyo.
Mi naweza I think mi naweza ndaisemaje, mi naweza entertain to a certain level.
Sasa to a certain level, alafu sasa ndio utarudi unamcut off tu bila kuexplain anything, cause si lazima ati hello, mi kwanza leo si best yangu, kwanza leo usiwahi niongelesha nini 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 hivi tuka hizo.
Nice, unampigia mi nakutext, mi nakuonyesha ni aje.
Mi utasitaja kuongelesha.
Mi si ati nakuongelesha, mi nakuexplainia, nakuonyesha by the hapa na hapo ulinido mbaya na sitakubali kitu nifanye tena mara ingine ya pili. So we'd rather afadhali kila mtu aende tu njia zake.
Mi sita. Pengine kawe ni mtu wangu ndakwenda make sure nimekuonesha ukiniona na mtu mwingine jua wewe nilisha kutoka, ulishanibo hivyo, lakini kawe ni friend yangu nitakunyamazia tu cause wewe kwenda hivyo tu.
Number 9, guys, as we're moving on forward, what is the biggest green and red flag in any relationship?
Red flag.
Umeanza tu na red. Lazima ungeanza tu na the negatives. Ungeanza tu na green.
Nataka nimalizane na hizi red flag.
Ungeanza tu na green.
Nataka tu kuirudisha tu na hapo nyuma kwa kucut off. Unanijua umeenda huko, unanijua tu vitu zinanikasirishanga. Ini ya relationship, si ndio? Pengine unajuanga insecurities zangu, unajuanga Kitu fulani unajua mi ni mtu wa kuoverthink. Kama wewe ni mtu wangu, unaweza kaa the whole day bila hata kunipigia simu. Unajua already hapa nishakufa na thoughts. Hapo hujani consider, ni red flag. Hujani, wewe ni inconsiderate. Kitu ingine ni kama nini sasa? Green flag. Unajua uko busy, utanipigia uniambie, hello babe, niko busy kidogo, wacha ndakupigia masaa ingine nikiwa free. Usifikirie sana niko wapi. Unaona, hiyo ni green flag. Huyo ni mtu anakuconsider thoughts zako, anajua ni mtu una overthinking, anajua acha huyu mdemu wangu nimwambie hivi na hivi ndio asifikirie sana. Hiyo kwangu ni green flag.
Acha nikwambie. Mimi niko na red flags kama 50 zenye ukifanya hata moja na feeling tu ai kwanza sasa pali nimefika kitambo by then ninge entertain, ningekupea chance na nikupea chance na nikupea chance zingine kama 1 million, uniumize, unifanyie shit yote unaweza fanya, zile ziko zile za bado sijafika ile breaking point. Unaona? Mimi naweza entertain hizo red flags. Mimi kwanza usiwahi nishautia.
Hata mi
Mu siwahi nishautia.
kai.
Na mimi natakaga mimi ndo nikuwe mjuaji kwa hiyo relationship, so siwahi argue na mimi. Mimi kwanza kwetu mimi ndo nakuanga. Ulisikia mpaka Sansi akisema mimi napenda kuargue. Mimi usiargue na mimi. Hata ukifeel ni kama ngoja sale hiyo argument itaisha, ngoja a few hours sale imetulia niambie, lakini yenyewe pale yenyewe mimi nilifeel nilifanya hivi. Lakini usiargue na mimi. Mimi nitaargue na wewe, hata najua ile saa yenye nimekubo, hata niingie hivi nipate yenyewe na argue na wewe na mimi ndo mwenye makosa. Mimi sitataka hiyo argument ishe. Tutaendelea ndo nikuudhi.
Tutaendelea.
Unaona, ndo nikubo. Alafu green flag yangu, I think mimi napenda tu mwanaume mwenye kwa relationship, that is ile boyfriend girlfriend relationship. Mimi napenda tu chali mwenye ni muunderstanding. Chali mwenye hata kuja kuambia mimi sipendi ukivaa hizi vitu, mimi najua vitu zenye napenda kuvaa.
Bana. Bana. Ai.
Sawa. Mimi kuna vitu zenye na unaona kuna vitu zenye napenda kuvaa yani.
Atusivae. We kwanza kwa ufurahi luku zangu wewe. We kwanza wewe.
Hapo usiwe ni limit ati mimi sitaki kuona sijui kuna nini. Mi I don't care. Zaya, you're back. Zaya. Zaya.
Welcome mama.
Hata tulikuwa number 8.
Aki, sorry guys, niko na mtoi hapa. Kasikii poa.
Nani kwani leo ameenda wapi?
Nani huyo?
Si nani wake?
Ayuko area.
Nani leo nimempatia over? Unaita madhangu nani? Wacha tuona hiki na kichwa poa.
Na juzi kwanza alikuwa amevaa madontire, alikuwa
Nani?
Why?
smart, ulimwona?
Nilimuona.
Juzi nina mpaka video yake hapa.
Ai. Nani ordinary aish.
Umevaa madontire.
Hebu acheni ujinga.
Na sasa nywele yake asha style madread zinakaa fiti.
Siongelee show ya Zaya.
Big up Kadena.
Ai, awa nani? Woo, wow.
Tunakupenda. Tunakupenda. Hiyo nitolea form za jaba. Juzi kwanza amenipeleka huko, sijui aliangukia maziwa wapi.
Mimi si mimi ndo alinishikia ile nilikuwa na nini?
Sijui alishikia maziwa wapi.
Ai.
Alinipeleka kwanza pale nikakula kichwa.
Ona Maxine Cindy ni madhangu mnataka kuanza kuongelelea.
Ai.
Oh.
Huko haya, tulikuwa wewe na wewe tulikuwa number 6, number
Ai. Cheki ba mtu ulikuwa namba ehe.
Okay.
7 na wewe hukutujibu. Is it okay to cut off a friend without explaining?
Eh.
Bila kuexplain.
Kwanza unajua kuna venye naweza sikia umenibonga shit na unapata we ni morio wangu na hoga nimekutambua sawa. Sasa hata sita kuonesha. Mimi nda delete namba yako ni kublock na nisonge.
Very, very good.
Unaona? Unless ikuje ikuwashe niulize, mbona na mimi ndakuonesha ulidu hivi na hivi na sasa haiwezi. Unaona? Na hata kama itaweza sitakuweka place ulikuwa.
Mi najuanga kuna
Hauwezi kuwa hiyo place tena.
Na bado hata tena itakuwa ngumu once ushanionyesha tu
kuanga na limits.
Tena huwezi kuwa tu pale popote kwa
fala, wewe jua
Lakini mimi
picture yangu.
huwezi kuwa.
ndakuambia before ni kucut off.
Lakini acha sijifanye juu ile ya Maxine ya juzi ilinisumbua mpaka
Wewe hujui. Lakini wewe ndio ulikuwa unajishuku, unaona, there was nothing.
hapana, imagine najishukurini.
Ulikuwa unajishuku bure.
Hakuna Maxine, lakini ulikuwa umeenda
Umenikosea. Ulikuwa umenikosea.
Wacha nikuambie, hauwezi
kujifungia, ulikuwa umeenda
Mi niko tu
nionyesha,
kujifungia.
pale na take my time off, nataka ku have some me time.
ngoja, hauwezi nionyesha the last time nikiwa na wewe tulikuwa poa mpaka ukania zile za bye bye minzaya bye min boys.
Tulikuwa okay hiyo siku. Nini kuwe different na tujaonana kutoka siku mpaka the time then?
Unasikia? After 2 to 3 days namchangamkia zile za hey min boys, nimekupigia rada. Unajua Maxine kwanza nini yake ya kwanza ilikuwa wamekelea hapa tenje sawa.
Simu ilikuwa ndani ya sweta.
Akatoa kwanza zile za Janipigia. Hey, nikashindwa hiyo attitude yote mpaka nikakwambia aje wewe na Pepesh, huyu mdembo mbona kona attitude.
Ya masaa nilikuwa nimenyanya. Lakini uko na masaa nilikuwa nimetoka kuvuva. Nilikuwa nimetoka masaa sasa.
Mpaka namuonesha zile za job inaenda leo. Ati itaenda.
Nishabai bag yangu.
What do you mean? Unaniambia nini wewe?
Nilikwambia, ha, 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 wewe sura ndo yangu nishashika.
Ah, we kwenda mabeste wakaangi hivo.
Kumaanisha umefikiria this. Acha nikwambie, mi nilikuwa na take some me time off.
Na nishakwambia the next time bedho unanionyesha attitudes. Hapana. Tulishakaa tukaongea. Sawa. But iko hivyo, mi naweza cut off friend, ka iwezi wezi. Nikisikia ukinichasha ina haja nikuongeleshe.
Mi najua hiyo kwanza waga talent yangu.
Alafu once unaamua kukuwa best ya mtu, kuwa tu best ya
Kuwa mreal.
Yeah.
mtu. Kuwa tu best ya mtu bana.
True, true, true.
Hizi mambo zingine mingi mingi, mara ni best yangu lakini bado uko na mambo ingine huku kando, mara sijui unaniweka kama topic of discussion ukiwa unajua kuna kuanga na situations zenye wewe ni best yangu lakini wewe si best ya best yangu.
Yeah.
Lakini kuna ule lazima ikuwe topic of discussion juu.
Una get? Wewe ni best yangu lakini usiende hapo.
Mimi sasa acha niulete hapo.
Usiende hapo.
Mi naweza kusikia we ni best yangu na we si best ya best yangu.
Usiende hapo. Wewe ni best yangu.
Best yangu akikuja kuleta wewe mwenye si best ya best yako, mwenye si best yako, best yangu mwenye si best yako akikuja, akileta story yako inakuwa hakuna story ingine ya kupiga.
Muonyeshe ngoja afike uongee. Ngoja afike. Ngoja afike.
Ukweli.
Hatuwezi discuss best yangu mwingine mwenye yuko hapa.
Do you know atapata next time atataka kukuambia lakini juu ataona uko na hiyo kali na yeye hata kuja
Ai. Haiwezi
Atajua.
kusema. Na hapo ndo mabeste wengi si ukoseanga. Unajuanga we si beste ya beste ya mtu alafu uko hapo huo beste mwenye si beste ya beste yako analeta story kwako.
Kwa hapo kupiga story za that's very bad.
We tena sasa ndo unaanza kuchangia.
I think tuko na beste kama huyo.
Tunakuwa wako sana kila mahali wako.
Wako. Wako. Wako. Hata sisi si peke yetu wako.
Wako.
Literally like in the whole country wako. Nywele yako ime nini?
Oops, sorry. Okay, question nyingine ilikuwa gani?
Unaona wako. Number 8, what is your biggest relationship green or red flag? Hiyo si tushajibu, wewe ndo umebaki.
Umejibu nini hiyo sijasikia?
Mimi nimesema mtu asinishautie. Mimi msinishautie. Mimi kwetu mimi nimebembelezwa. Mimi mpaka leo mimi nimebembelezwa.
I think pia mi hiyo kushautiwa sipendi. Hiyo kushautiwa pia mi I think sipendi kushautiwa. And then I think sipendi nikifanya kitu maybe nikubuyie nguo ama nikupikie ule. Hii food inaonjaje? What do you mean inaonjaje? Si niambie tu ni tamu na ung'ang'ane umalize hiyo story iishe.
Lakini kama umepika vibaya, kama umepika
Kama pikaje?
Unasema nini? Ngoja, wacha ile fish nilipikanga the other time ilikuwa Maxine, sikia.
vibaya, atoti kama umepika vibaya. Utakuleta hataona, ataleta story mingi.
Mupikanga food siku ingine mpaka muweka nazi, muweka maziwa, muweka nini nini nini. Mwekelea fish yangu hapo sawa. Shabuda zaya kuja sasa nishaandaa mbele ya besti yangu nini nini, nishawanawisha na coke hapo. Ikakuwa nani si ndia babaishi na nikuzindi. Unasikia mtu wangu alianza toti nini? Unajua hata before nijibu Cindy alimwonyesha Abdazaya acha hizo food ni tamu.
Surely juu utaambiaje mtu hivyo?
Unajua kupretenda kukula. Sio siku nilala nimesikia vizi nikashindwa.
Pengine tu alikuwa anataka samaki plain imechomwa, ndio next time umpike hiyo ya nazi.
Kuna watu wajazoea vitu kama hizo. Ina depend pia na lifestyle venye
Hajazoea vitu za nazi.
Aki nilifeel niko embarrassed mbele ya best yangu mpaka saa zile na kazi zile za au mchali kwa anafanya nikae kazi sijui kupika nini.
umegrow nayo. Mimi nakwambia Buda Jibril alikuwa anatukarangia ushai karangiwa Indomie nimekuwa mpaka makari powder na manina.
Kameza tu hiyo maji. Wow.
Yeye sasa yeye alikuwa na yeye ni kani ni mtu tu amezoea. Alafu unajua amesomea hiyo chef chef. Na kwamba alikuwa anatukaranganga siku nyingine ametupikia hapo masmoky na mayai amepika kama pizza na mkate we.
Umesema anaweza pika hadi kuku na simsim.
Ana githeri ya njugu ya ile ya
Sasa pata tu mlete tu.
Inakuanga tamu, inakuanga tamu.
peanut ile fulani fulani kupika naye najua.
Mlete tu kwa hizo test za nazi pole pole tu. Mlete tu, muintroduce dogo dogo tu.
Atazoea baby baby atazoea.
Aya, saa ingine nakwambia unaweza baia pia msee kiatu. Siku ile ishajichocha na manjumu jeli. Sikizi nini peleka brother yako. Wajua sasa. Hiyo bedhe vitu hizo nasiaga zimenishukishia, sijui kama mnanifeel.
So hiyo ni red flag.
Hiyo ni red flag manzi.
Red flag ingine kubwa ni mwanaume ako na mdomo.
Tunaomba.
Kama ile
Pishana na wewe uko kwa nyumba.
Nishaikuwa next mwingine hiyo mdomo ni kama hiyo ni karia tu ya watu wa kwao.
Wanaume wako, watu wanaume wako tu
Mudomo,
Ona.
wapole. Mwanaume ako na mdomo.
mudomo.
Mimi kwanza mwingine nilifurahia juzi huko akitwa Mamukundu. Mukundu! Mukundu! Unakuwa na mdomo na hiyo kifo yako umeenda nayo. Baridi mingi.
Alafu sasa nifanye nikanja kwenda kupiga huo sanse. Ati nini? Siongee, kuja hapa. Mimi nakwambia. Hiyo mguu ilishikwa.
Aliita mamkundu mingi unajifanyanga. Lakini wacha nikwambie, tafuteni pia wanaume wako na akili. Wewe Charlie, Maxine, Nitakutoa machozi.
I remember nilikuwa na vitabu hiyo siku.
Ulikuwa uliona.
Alafu Cindy ni mjinga.
Ashaitwa mamkundu mingi. Guy.
Hiyo masaa tuko hapo.
Ashaitwa mamkundu mingi, mkundu, mkundu.
Hiyo masaa tuko hapo Cindy anapiga beseka amesha.
Guy.
Hello. Kumbe beseni unakuwaga muoga hivi.
Ni gym tu ni kifua ameinua, alafu sijui ni nini ana endeleeni na klabu.
Guy, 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 guy. Hiyo siku lakini nili nice. Anyway. Sasa tuko hapo kwa number 9. Sex during the day or night?
Sex inanga masaa but night.
Imagine, mi sina preference cause
Lakini si kwa hizi nyumba zetu za mabati bana, na ile weather ya jua.
haya, turudi swali yetu tena. Sex during the day or night?
Sekete na masaa kweli.
Hainaga masaa.
Lakini kwa hizi keja zetu za mabati.
Itabidi usiku juu pia mchana jua ishawaka kwa aluminium apartment.
Imagine hata mchana tu kama unataka mchana, kama una want.
Kwanza mchana aje? Una once na jirani yako hapo ni ndume na ana bibi ama ana dem.
Ai,
Wacha hivyo.
shauri tu yake.
Na venye mabati inanga siri.
Hata sivyo watoi, mam, Aje.
Si doba.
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 Nani amekwambia doba italimit kelele?
Maxine.
Una nini tu?
Nani amekwambia doba ina wacha nikuambie.
Si una au uchachishi hiyo design.
Maxine acha kujifanya hapo ni kama wewe uchachishangi ama hujai kulwa hiyo design ya kuchachisha. Hizi vitu zina kelele.
Ina depend tu.
Kuna style pia zenye ukifanya, acha nikuambie,
Yani
Kuna time.
ikichapa chapa hivi mimi nakwambia hiyo kelele ina nini.
ona wewe unaweza ishi kwa mabati na unajua hii kitu lazima ukifanya sekete lazima utachachisha.
Kitu gani hiyo?
Kwanza hata
Kitu gani? Kitu mimi sijui unaongelea nini, kitu gani?
Check. Ona sekete inataka usiku, si ndio? Niambie usiku kila mtu amelala, alafu sound unajuanga venye ina traveling fast.
Eh. Sasa usiku pia napendanga senye watu pia siwe, yani watu wamelala, mko tu wewe na yeye, kwa hiyo oh my
Wewe unajua
so in short una
God.
unless kwa kuna mna prefer usiku and then usiku maybe kwa kuna katuni kaa kuna nyesha ni nini juu wenyewe.
prefer mchana. Mood.
Mabati unasikia kama nashangiliwa.
Siku hizi kuna ma S, siku hizi zinaitwaje? Kuna ma ASMR. Mnazieka.
Unasikia niko nashangiliwa. Woo!
Unajua kuna jaba zetu zishaishika kupigia story ya bese.
Uh-uh.
Ah, wako sekete hapa ni we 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 humwendea.
Nakumbuka.
Chenye ujinga.
Ngoja, unakumbuka ile ingine ya Pamela?
Imagine lakini miwezi niita.
Ngoja.
Hey!
Unaniitia nini?
Unakumbuka ile ingine ya Pamela?
Sasa we jua ule arifu tu mwingine. Siku ingine washaendelea.
Nakumbuka hapo hivyo.
Mwito na mokoroto wa Maseno len. Atoti. Kucha uone. Jua ko busy kwa mlango, mimi niko busy kwa unaona?
Imagine.
Unaona?
Lakini hata walikuwa wanapiga kelele.
Pia naweza tu basi inadikani mchana
Juu hiyo
Ai!
location
distance ni mbaya. Hiyo distance ni mbali.
nyumba yako isiku penye watu wanakuonaona wanakuja kukuchungulia, watu wana adabu.
Na
Juu mimi kwani pia nikiwa mdogo kuna watu tushaichungulia kwa dirisha huko kwetu hivi tu kwa dirisha na nikeja za chini dirisha hivi tunaona mchana, wanasikia tu poa
Na venye matani za wanaume zinakanga vibaya vibaya. Wewe imagine tani yako inaonekana tu huko.
na watoto ah.
Imagine ina venye zinakwanga tu zimewekwa tu hapo.
imagine zimetunya, imagine. So mi imagine na prefer tu
Ama ni ina depend na location. Juu huwezi niambia tu mko vacation ati mchana iendi juu kuna jua sijui
Hiyo nayo inaenda. Hiyo hata kuna apartment tu zingine bado inaenda. Lakini huku kwetu huku.
huku tu ni usiku, tuseme tu hivyo.
ama bobo game una.
Na usiku kaa uko na watoi
Bubu game gani? Bubu game utashindwa kupumua bana, ufaint.
na scream hapo mume jamaa mkono ni
Bubu game. Bubu game. Utashindwa kubreathe. Unajua hapa na hapa iko connected. Mdomo na mapua iko connected.
utajimada ukisikia hapo.
Haiwezi. Bubu game na haiwezi.
Kwa hivyo during the day ama during the night?
Ah, me I prefer during the night.
Hey, guy, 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 guy.
Mambo ni mingi kwa sisi na mnaweza kuwa mmeanza hivi mchana usikie Atoti, Maxine uko twende. Na sio ujue tu tumezoeana ubishi kwangu,
Kuna mboka imetokea.
Nakwambia anaitwa Siti Kioma saa, anaitwa Siski.
unafungua umefungua.
Sikusikii ukiniita. Guy.
Aya, number 10, role playing during sex or not. Hii already tunajua answer yako juu hata juzi umepeana. Wewe hataki wewe, lakini wewe mimi sijui hata unakaangaje.
Vitu za role play alipeana, alibaiwa akapeana.
Alipeana na imagine babes anakubaya unapeana hizo vitu.
Okay, imagine acha nikwambie by the way, guys, I'm married, sawa? Hawezi niambia and then mi si mtu nimezoea hizi vitu. Huwezi niambia umeniletea lingerie. Kikitu kimepanuka katikati na kanikani yo bamba unataka ni nini hizo usiku?
Atoti at your age, you are very young. Unafaa ndo una explore this.
Ni nini?
Nataka nilale nikisikia baridi niumwe na pneumonia.
Lakini si
Surely, surely.
yani wewe huwezi toa hivi kamguu
Ilibidi nimepeana nitoe nini? Hai. Kwanza nililete, in fact nililete hivi nikamuuliza, hao marafiki unakaga nao hizi ndio vitu amekwamba uninunulie. Eh? Hey, nikamwambia ndugu yangu hapo umeanguka. Ati hebu pima ni.
Kai.
My friend, nilipima hivi niliona shimo ingine kubwa. I was like, no, no, no,
na sio ni ya kunyora.
Hiyo sasa ndio hiyo
Juu haina zip,
umenidharau.
kama ya hiyo, kama ya hiyo.
haina anything. Sio ni ya kukojoa eh.
Hiyo mi nilifeel amenidharau by the way because
Amekudharau ja amekubeba kama
Hiyo ya
mi ni
malaya.
hiyo ni kumaanisha autu.
mama, mi ni wife, unaniletea nini?
Si kuna kitu ana lack kwa relationship.
Niletea pajama, niletea pielnade,
Anataka wewe ndio
Pielnade nini eh?
surely.
Aya, uona aya, unataka kujiesindi ama Maxine amfanyie huku nje?
mvalie, wewe mtu wake.
Juu si tutamfanyia.
Eh?
Si tutamfanyia.
Tamvalia.
Uongo, si tutamduia,
Tamvalia.
Ni wa get.
sawa.
Na sasa amekubaia,
Ni wa get.
Amekuletea mpaka ameenda kanunua.
unataka du?
Ameenda mpaka kabae.
Amekufikiria ulikuwa kwa thoughts zake akikubaia.
Ona tumeka
Anataka kuone nayo, hataki kuona mtu mwingine nayo wewe.
mimi. Wacha tuone movie, uone wenye amevaa lingerie ndani ya movie.
Ukaniuzia.
So imagine mimi juu.
Sasa si anataka ku visualize kwako.
Atoti.
Mimi hiyo na feel hapana.
Atoti itabidi tumeku nini? Tutakupeleka nini? Ma BDSM nini nini? Unaona?
Tuta nini class
Mimi
Wewe unafaa mpaka ulalishwe ile ya kuchapwa na kile kitu fulani ya
ya hii.
sasa ndo nimemuuliza umeletea vitu zenye watu wanafunga nguo wanapigwa na mishipi, umeleta kwa nyumba ni ma.
anafaa mapingu.
The next segment, the next nini?
Steve episode.
Hiyo episode next ndawaletea muione. Na mimi ndio the owner of the new lingerie.
Mnafaa mtuambie by the way mnafikiria. Acha niwaambie mi the only type of role play lenye naweza ona it make sense ni ile yenye chali yako anakuambia uvae uniform ya mtu wa shule.
Eh?
Hiyo tu cause hiyo inakaa
Yani yeye
Kuna watu
like
anafikiria tu mtoto.
wanakuwaga hivyo.
Kuna
Ai.
Mi napenda za daktari, za nurse, hizo napenda.
uniform si za huku, kuna za manas, kuna za manas, kuna hizi ziko na mahon za mashetani.
Ngoja nakuuliza, kwa hizi streets zetu tu Imbote kuna mtu anaweza ambia tu mdemu wake avae vitu hizo?
Avae tu uniform ziko.
Ka school girl una
Wewe unajua hujawa experience hapa nje.
Hata siwezi taka.
Wewe hujawaonja onja hapa nje.
Ha.
Wanakuwaga baby, kuna machali wanakuitishanga mpaka manudes ndo zinawatanon.
Ni noma, noma, noma sana. Hebu nitumie.
Nifanyie nitumie.
Na venye hizo vitu zuka tu mbaya una nini pwa inakaa dogi.
Sasa mimi na downloading mapicha zingine huko zenye naona inaenda kufanana na mimi, alafu juu yangu sikutumii, mimi sikutumii vitu zangu.
Itabidi ume download.
Mtaki evidence.
Ukinianika juu kuna siku mtakosana atakuanika.
Mtaki evidence.
Ujipate huko, oh yeah, kitu yako ina trend.
Mi naweza jimada.
Hii story unajua bado tuli have last time na
Naweza jimada by the way.
nikani story itawaisha juu bado but
Hiyo itaisha.
Lakini usiji bado unajua kuna mtu anaweza pata inakaa tu presenting aone I want, anakutrace, anakupigia hapo ndo umetoka kwa block immediately.
na nikuulize hata hizi masites. Si kuna hizi masites zenye watu wanabuy madem siku hizi. Kweli hizo sites zinakonga zimewekwa nini? Hizo masites ukiingia ni manoi zimeandikwa ni koko njo unachagua huko huko na matanye bigi
Baya.
Ah.
bigi eh. Hizo na hizo malinjari zenye hutaki kuvaa. Hata tena sema ati hizo ati amekaa na mabeste wake huko nje.
Oh, hizo hapana.
Kweli hawezi kuwa na hiyo akili.
Hajai kuwa nayo ni kama
Hajai kuwa nayo juu maybe anajua hujai kuwa interested akaona akujaribu.
Pengine aliona hata kwa simu tu akaona nataka kuona nayo mtu wake.
Fanyia mtu wako massage, mlalishe.
hata angenipatia ile shati yake kubwa ya kitambo niambie vaanga hiyo.
Ai.
Navaje
Tunataka kuona manipples zimetoka toka hivi nje.
nishikwe na pneumonia hivi nimevaa kichungi usiku mzima. No.
Wewe kumaanisha hata chali yako huwezi mshave.
Ah, mudu na kushevifiti mpaka na kupanguza na maji moto, ile ni service ya kinyozi na kupaka hadi mafuta ya nini nini massage nini.
Kushave na shave. Aloe vera unafanya hivi mpaka na ile fan fulani ile.
Ai. We.
Na mbona wewe hutaki kwenda waxing juu nilikwambia twende tu wax ukakataa?
Ndasikia uchungu.
Si nilikwambia nataka tu nilisha nini lakini nataka tuende. Acha ujinga.
Nilimwambia twende waxing, yeye analia tu ni uchungu kama zimegrow.
Ni uchungu but mi nataka kue. Si inafai grow. Niliona ifai kue ati kidogo aje.
Inafaa grow kidogo lakini si ile mingi. Ile mingi wewe, ile mingi ndo mtu usikie uchungu kama hii
Alafu cha nikwambie unawaksiwa na mdema machali.
Nataka tuende, itakuwa first time yangu.
si mdemu.
Mdem. Hata katu si ni mwenye anadu hiyo job.
Mingi mi upata ni wademu. Mi sijai gongana na chali. Nikapata na chali naweza furahi man.
Hata mimi sijaona Charlie but ka hiyo ndo job yake, si anadu job yake. Mi sioni
Me think
Na si hao mademu waxing mpaka wanaume.
shida.
Unajua wanaume mpaka tanye anakwambia ugeukie hivi, apanue hivi, anapaka hiyo stuff hivi.
yai.
Urawaksiwa poa.
Mi unless tuseme tu mtu ashaiona fiti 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 ni mtu alinizalisha nikiwa Pumwani, lakini tu on my normal senses ati tu nikae tu hivi Nikae ati sijui msee ni wax ukwe ni mdemu ukwe ni chali, no.
Anairarua chali yako. Hiyo ni profession yake. Mi kwanza nakwanga mpaka na video evidence.
Ulinionyesha.
Guy.
Lazimanga nichukue ile
Waone kama kusafisha vifit.
Atika dudu kako hivi sana jipiga hivi.
amenisafisha.
Aje siji niliona. Mi siwezi bede.
Lazima ni juu siwezi jiangalia hivi.
Siwezi.
Si lazima ni na siwezi kapia hivi kwa kioo.
Ai.
Kwa nini?
Si kamera iko hapo tu hapo mbio mbio.
Ama mi ndo wa kitambo juu mi najinyonga na Gillette, honestly.
Ujikunangi.
Hiyo si shida pia, but
Alafu kuwax inakwanga poa because I think ina taking a lot of time before hiyo
nataka hiyo kuwaksiwa mimi.
Ah, wacha imee tu.
nywele ime
Si kwani Mungu hiyo ndo kazi alifa. Wacha vitu zimee.
But pia kuna watu wanapenda tu ikikuwa hivyo.
bushi bushi.
Kuna watu wanapenda.
Mi sijai encounter mmoja. Naweza furahi juu anaweza kuwa amenipunguzia budget. Juu kuwaxiwa ni around 1000 Brazilian na underarms.
Siwezi.
Brazilian, mi nataka.
Imagine siwezi. Hiyo nimebuy Gillette tu tatu zitaniserve 2 months.
Ai,
Hey,
Atoti ni economist. Mali ya Toti si economist peke yake, ni kwa kukula kula kwa
ona,
hey, 1500, that's a lot.
mtaani. Si a lot.
tuko tu kwa hii swali yetu ya mwisho, guys.
Kwanza ni crucial.
Hata hebu somee. Nisomee tafadhali.
Okay, do you think you can have a healthy best friend relationship with someone who's married?
Uh-huh. Yes, you can.
Lakini ngoja, ndio maana nimekwambia ni sensitive, ina depend.
But
Kama wewe ulijua huo, mimi nilijua huo hazi yako mbele yako.
yeah,
I mean anakuwa morio wangu poa sana.
haina shida hata kama pia ni after, but friendship yenyu ni genuine. Pengine vitu zirudi inaweza
Haiwezi kuwa genuine na mtu aje.
kuwa not unless vitu zichange.
Kuna madancers wako TikTok awa wanaitwaje?
Mi nishaikuwa na friend kama huyo. Basi sahii hatuko friends juu.
Oh, akina Kendi Q na kina Josh na Ajib
Hey!
Eo naonanga.
alikuwa alirushwa.
Alirushwa.
Naonanga
Sasa
Alirushwa na best
hao.
hebu niambie unaweza ka
yake. Alirushwa na best yake.
But unaweza kuwa tu friends na mtu.
surely.
Unaweza kuwa friends na mtu ako married, walai bilai.
Hauwezi, we jua huwezi, mnaambiana.
Si friendship mnapigiana story.
Wewe unaweza kubali baba zako best friend yangu?
We jua unaona. We jua
Hiyo umeanza we jua.
Imagine inaweza, mi naona hivyo.
unaona ile masaa tumekaa hivi yenye naona kwa kitu tumekaa hivi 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 tukipiga sherehe. We jua ni hapo ndo mnaongea yenye kesho yake kwa barabara nikisikia sijui Cindy alini best yangu ni hapo juu inakatikia hapo na utaniambia ulikuwa unamwambia nini kwa barabara.
Hata kama kuna kitu mbaya tunafanya.
Si they're friends.
Aje we yeye ndo wewe ndo mimi ndo nilikuintroduce kwake huko unamjua.
Healthy best friend. Sasa hiyo ni different.
Hiyo ni
Sawa.
Wewe kumjua through wewe
tofauti.
Na bado kwa ukijua hata kwa ulikuwa unamjua kitambo, wewe kwa ukijua hapo lazima tuheshimiane.
Pia wewe tulikuwa friends.
Hiyo ni ona, mbona hakukuona?
Mi hapo hapo niko hivi.
Hakuwa na ni want, tulikuwa mabeshte ndio maana alikuwa wewe ndio amekuoa.
Sawa, juu sasa sahi ameniwant na yeye alikuwa juu sahi juu ameniwant na ulikuwa mamorio wewe na yeye kitambo.
Lakini wadem wana tabia mbaya.
Sasa ukijua juu mimi niko hapo, wewe kata tu tuheshimiane.
Wadem, mimi sinakwambia alijifanya ameshika mpaka ball mpaka hiyo ni ngorea ni yake na ni yake na huo ni mdem mpaka alikuwa ananionyesha aje toka kwa hii relationship mjamaa na kutesa hii relationship ibambi.
Kama tu
Kumbe ni amekuwa kiote huyo mjamaa.
Hey, hivyo ndo
Anangoja tu utoke hivi.
tena hiyo pia ni kitu.
nakuanga. Juu
Na alikuwa best yangu, ni huyu ni mtu mwenye tumegrow, tumelea Dalia na mtoi wake pamoja, wamekuwa kigrow.
Mimi najuangaje Maxine?
In fact hata ni watu wenye walikuwa close na mimi wanajua story yake mbaya.
Maxine mujuaje? Madem tunakwaga na wivu venye machali. Juu mujua the moment sasa nimekuintroduce kwa mtu wangu naona venye tunakaa, sikuoneshi mambo zetu zingine za ndani ndani, but unaona tu za nje venye tunapendana nini nini.
Vera kuduia nini nini.
Unajua utaanza kusikia kiwaru chini ya maji. Na once umeshaanza kusikia kiwaru na ka ukijua ati hapo ukishaanza kujifanya we ni best ya mtu wangu, sio best unataka.
Sasa
Sawa. Na bado kuna venye chali anaweza kuwa nakaa naona manze, huu best yangu atreat mdemu wake right.
Yes, mi.
Huu mdemu mimi ndo ananifaa. Unacheki. So hapo sidhani kama kuna ubeste inafai kukua. Wewe watu wameoana
Mbona usiende umshow? Mbona usiende umuonyeshe aje cheki?
Sasa mtu ameolewa, sikuwa na mafriends wa dem ama sikuwa na friends.
Zi hiyo point kwanza tu mbona?
Mi sioni kiwa healthy juu kwanza mi mtu wangu siwezi kubalia kuwe na beste madem. Nyi kama ni madem namjua hivyo. Ikwe tu sasa hiyo ya hapo na miacha nikwambie hata clubbing ati venye unaonanga mmeenda na ati azi yako, wife yako mabeste. Mna dance hivi azi yangu wa kubambe. Jua inaishia hapo.
Mi hapo niko hivi. I think niko neutral.
Hata mimi kuna venye tu ina depend.
Kuna venye naweza
Juu mimi
Hapana, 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 hapana.
kuwa, kuna venye siwezi kuwa.
Mi tu in short kenye mi kivyangu mi naweza sema watu wameoana waachana, usikuwe best ya mtu mwenye Unaona?
naweza kuwa na friend wa mtu. Basi sasa yeye akionyesha huo mtu ndio akionyesha anakuwant, hapo ndo story ina change.
Sasa hebu niambie ati sahi, hebu sahi niambie ati
Sasa hapo you're no longer friends.
We tumekuwa na we juzi nyi.
chali yangu ni best yako anakujia ati hebu nizindi nikabaisa hapa, hiyo ni picha gani? Ati wewe ni best yake
We tu
Aje.
anakuzindiaje?
wacha nikwambie, we tumekuwa na we juzi nikiletewa mbaya ambayo huko chini kuhusu ile story fulani. Sawa, huo nchali nimejua kwanzia kitambo. Sawa. Lakini wewe ameanza kuronja juzi, sawa?
Anajifanya hapo wewe ndio.
Unajifanya venye wewe sasa, we na ujue nimeona wengi kama wewe.
Tulia nani, tulia. Ai.
Alikuwa ni morio wangu.
Tulia.
Sawa, na ujue ni morio wangu design yenye naweza muonyesha baby mama wako naye na atakuchorea.
Zi.
Hey, wewe.
Walai.
Wewe.
Na atakuchorea poa, si ndio? Juu kwanza kama uwezi unaonanga ule mwenye unaonanga ni best ya mtu wako, wewe ndo unafaa umwekange karibu. Lakini kuna mi kuna hapana, si wote bado, lakini kuna wengine hawana adabu.
True. Tena si wote. Unajua iko na hivi story. Hebu mimi naweza taka tu viewers wetu pia tuambie watu, hebu tuambieni hapo kwa comments.
Watu waambie, alafu it has to be a segment, it has to be a segment on its own.
Nyinyi mnaonaje? Is it healthy?
Juu kuna mwalalo mwingine huko anajiendo anajuanga venye yeye ndo anajuanga mabwana za wenyewe, ye mwenyewe ako na watoto karibu watano wa sita, hana bwana hata mmoja,
Kai.
Do re mi fa
lakini
Madoremi.
sol la ti do.
madoremi, lakini yeye ndo anajuanga venye huu ndo bibi yake, mliachana kitambo.
Wow.
Usikuja unaniambia nini wewe? Huu ni baba mtoto wangu.
Kai kitu kwanza hiyo ni story ingine, mtu ajue baba ya mtoto, mtu ajue tu place yake tu.
Niko na every right. Unaona? Jua mahali mtu amekuweka. Jua at the end of the day akikujanga kuniona, unaona guys, tuambie kama tuna need kuiweka as a segment on its own.
Sio ati nini.
Drop your comments hapo chini na mtuambie.
Guy, imedai mbaya.
This was episode 2 of Story Ni Mingi. See you on the next episode.
Na pia mtuambie mnaweza taka tuona tukiongelea nini next, ni story gani nyinyi mna experience mnaweza taka kuona pia si tunazi experience pia juu penye nyinyi mnaishi ndio si tunaishi.
Si ati
So
Guys.
nini. Alafu pia guys, story ya Mike Joe itabidi mmezingatia juu hatuwezi tumia mics mbili.
zikam bana.
Unaona venye tuna struggle by the way, kwa sababu Casa Boss is doing a nice job kutufikisha hapa pia manze Joe, God ambless sana sana sana, na I really hope tutafika mbali.
Si ati nini. Hii ni kitu very rare.
So guys, si ni support yenu tunataka.
Yeah.
That's all.
Every
Every Friday.
Every Friday.
Friday.
Woo!
Story ni mingi.
Story ni mingi.
See you on episode 3.
Bye.
Nice.
Bye guys.
Good job.
Mwah.